Kwa hiyo ulidumu na Clamvevo mwanzo mpaka mwisho bila kuchepuka.
Yes, nihudumu naye.
We, macho anadanganya hayo.
Yeah. No, sidhani kama anadanganya. Wewe ndio nakuuliza unaona nini katika macho yangu. Kikubwa mno ni kwamba ananipenda sana. Kikubwa mno ni kwamba ananipenda sana. Na mimi ndo furaha yake. Kwa hiyo nikija nikisema nichepuke na mwanaume fulani nitamuumiza sana. Zingatia na yeye alikuwa kashapata pesa. Kwa hiyo ana kila kitu. Mimi sikuona tena sababu ya kwenda kwa mwanaume mwingine.
Kuna mwamba mmoja alikuja, alikuwa anarusha mistari kwako, lengo kubwa akutoe frequency kwa Clamvevo akuchukue yeye. Ilikuwaje ile?
Naweza kusema mi nilibana miguu hakufanikiwa. Mi nilibana miguu hakufanikiwa.
Pole samaki pole, wanavyokufanya pole samaki pole, wanavyokula jicho pole samaki pole, wanavyokula mkia pole samaki pole, kichwa wanampa paka.
Wanakula mkia, kichwa wanampa paka.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story na Sophie, au sio, mrembo ambaye amefanya vizuri kwenye movie ya Magic Ring ya Clamvevo, au sio? Mrembo Sophie bwana amecheza main character yani amecheza mke wa Clamvevo, lakini kuna mwamba mmoja ambaye alikuja kwa vishawishi akimshawishi Sophie achane na Clamvevo, lakini Sophie aliamua kumkunjia mwamba, au sio? Sasa nimekuja hapa kupiga story na Sophie wa Magic Ring ndani ya PTV Tanzania. Tunakwenda kupiga story hapa. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, unaweza kuendelea kuenjoy haya mahojiano mwanzo mpaka mwisho, na kitu gani ambacho natamani kumwambia Sophie wakati Clamvevo anaandaa story ya Magic Ring na akakufuata kwamba Sophie, nataka ndo uwe main character kwenye hii movie ya Magic Ring. Labda Sophie, uligundua kitu gani kikubwa zaidi baada ya idea hiyo ya Clamvevo? Karibu.
Niligundua kwamba ina maana nina kipaji na ninaweza. Mpaka msanii mkubwa kama huyu, msanii wa dunia na kufikiria kuwa nataka ucheze katika kazi yangu, sio kitu kidogo. Ina maana kashakuona kwamba wewe una kipaji kikubwa sana ambacho wewe mwenyewe umeshindwa kukigundua. Kwa walivyoniambia hivyo nilijisikia furaha sana na nikasema nikipewa hiyo kazi ni lazima nifanye vizuri ili hata ikija kazi nyingine asisite tena kuniambia.
Nimeona mle ndani kuna mwamba mmoja alikuja, alikuwa anarusha mistari kwako, lengo kubwa akutoe frequency kwa Clamvevo akuchukue yeye. Ilikuwaje ile?
Naweza kusema mi nilibana miguu hakufanikiwa.
Alikuja na vishawishi gani?
Ni pesa. Ni hela.
Okay. Alidhani labda Clamvevo ni mwanaume wa kawaida sana kwako.
Yeah, alifikiria hivyo.
Okay. Clamvevo alivyorudi sasa, ulimwambia neno gani? Kwamba bwana, kuna mwamba alikuja hapa akarusha ndoano.
Nilimwomba msamaha na pia nilimwambia kuwa hakufanikiwa kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nampenda sana yeye na nilifanikiwa kubana miguu. Kusema kweli nilifanikiwa kuponyoka.
Aliumia kiasi gani, ama ulihisi yule mwamba ambaye alikuja kukutongoza ili akutoe kwa Clamvevo, unahisi baada ya wewe kumkatalia aliumia kiasi gani?
Aliumia kwa sababu kila mtu anapofanya kitu anategemea kitu fulani. Kwa asipofanikiwa huwa anaumia kiasi kikubwa sana. Yes. Kwa hajafanikiwa, kwa aliumia, kwa itabidi akubali tu matokeo.
Okay. Clamvevo aliumia kiasi gani?
Aliumia kikubwa sana kwa sababu mtu anakufumania, anakukuta unatoka katika nyumba ya mwanaume ukiwa na kanga. Hivi hata ingekuwa wewe ndugu yangu, ni lazima uumie. Ukiangalia yule ndio mpenzi wako ambaye unapenda sana, kwa hiyo ni lazima uumie. Kwa hiyo aliumia kiasi kikubwa sana, ila nashukuru Mungu nilifanikiwa kumweka sawa.
Okay. Kwa hiyo ulidumu na Clamvevo Mwanzo mpaka mwisho bila kuchepuka.
Yes, ni hudumu naye.
We.
Yeah.
Sasa hivi waigizaji ni wengi sana. Unadhani kuna mwigizaji yupi ambaye anaweza kumpindua Clamvevo?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Kabisa.
Kabisa.
Vigezo ni vipi?
Anajua sana. Yaani anajua mpaka anaboa. Yaani anakera. Alafu pia ana watu wengi sana. Ambaye kibongo bongo hapa kwa hii tasnia ya sanaa sijaona mtu wa kumpindua. Yes.
Kwa Clamvevo kashindikana.
Kashindikana na hawezekani. Kwa sababu hata yeye mwenyewe fikiria tu watu wangapi wanakuja wanataka kumpindua afu wanafeli, wanaishia njiani. Kwa hawezekaniki. Kwa yule ni mtu mwingine kabisa, watu wamuache, ule mziki hawauwezi.
Lakini maoni yamekuwa mengi kwamba sasa hivi Clamvevo sio yule wa Snake Boy.
Sio yule wa Snake Boy kivipi?
Kwamba sasa hivi Clam amepoa.
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Kama ilianza Snake Boy na watu mkaipokea kwa vishindo, basi mjue kuna kazi nyingine zinakuja kadha wa kadha na kadha, na mtazipokea vile vile, na litakuwa ni kubwa zaidi ya Snake Boy. Kwa sababu akitoa kitu kikisha, basi anaandaa kitu kingine kikubwa zaidi. Yes.
Okay. Changamoto unapokuwa unafanya kazi na Clamvevo, changamoto zake huwa ni nini hasa?
Hamna changamoto yoyote. Yes. Hakuna.
Labda kwenye Magic Ring, changamoto kubwa ilikuwa ni nini hasa mpaka inatoka?
Hakuna. Mimi naona tulifanya kazi tu vizuri, hakuna changamoto yoyote kabisa tuliopitia. Yes.
Ushirikiano na waigizaji wenzako ukoje, wakina Kipara wale na wengineo?
Ushirikiano ni mzuri na mkubwa pia. Yes.
Kitu gani ambacho huwa unakifanya cha kwanza kabisa ukifika location?
Cha kwanza ni kuvaa uhusika wa script ambao unasemaje, itabidi nihakikishe na uvaa, na pia kufikiria nikienda hapa nitafanya hivi na kuongeza ubunifu zaidi. Kwa hicho ndo ambacho nafikiria zaidi nikifikaga huko.
Unadhani waigizaji wenzako wanafeli wapi ili kunogesha movie ama series?
Mimi nafikiri katika kuvaa uhusika. Hapo ndipo wanapofeli. Watu wengi sana huwa hawavai uhusika kama unavyotakiwa. Huwa wanashoot kutokana na script zinavyosema. Ila kuna kuvaa uhusika pia ndio unafanya kazi inakuwa bora zaidi. Sababu mtu akikuangalia kama ni sini ya hisia, anaweza akalia kutokana na mwenyewe jinsi ulivyocheza.
Hivi shida huwa ni nini? Unakuta warembo wengine ama waigizaji wengine wanashindwa kuvaa uhusika na kutumia vizuri uhusika wao. Shida huwa ni nini?
Kwa kweli sijui wana shida gani. Sijui kabisa.
Ngoja tafakari.
Natafakarigi ila nakosaga majibu.
Sini za vitandani, changamoto yake huwa ni nini?
Sini vya vitandani.
Zile sini za vitandani.
Labda niseme mimi niseme labda sioni changamoto yoyote.
Ah, bwana we, yani sini za vitandani zile za kuvaa kanga moja zile.
Hakuna, kwa sababu tuna shoot tu, kwa zile feeling labda useme uweke kitu fulani hapo. Mimi hapana, siwezi kusema kuna changamoto yoyote, hakuna.
We hujawahi hata siku moja kuahirisha kwamba director, ngoja tupumzike kidogo, naona kama nimezidiwa?
Hapana. Hapana.
Na kuna unakuta labda yule unayeigiza naye yule, yani unakuta yeye anaingia mzima mzima kabisa.
Haiwezi kuwa hivyo.
Eh?
Haiwezi kuwa hivyo.
We hujawahi kuahirisha siku moja kwamba napumzike kwanza, nimezidiwa?
Yes. Hapana, nipo kazini, naanzaje? Yaani naanzaje kugairisha? Kwa sababu akili yangu, fikra zangu, kila kitu changu, hisia zangu zinawaza nipo katika kazi na nashoot, itabidi nifanye kazi. Kwa hiyo mambo mengine yote huwa naekaga pembeni. Yes.
Mliishia tu pale pale kama kuigiza ama ndo mlifanikiwa kabisa kumaliza kabisa? Maji mlikunywa, mkanywa soda, mkanywa vinywaji, ama ndo mliishia tu pale picha kama kawaida?
No. Tulishia tu pale pale, kama kazi imeisha, basi mambo mengine yakaendelea mbele.
We.
Yeah, kwa hiyo ilishia tu pale pale.
Hakuna aliyemtunuku mwenzake.
Hakuna, ile ni kazi na yule ni bosi wangu na mimi ni mfanyakazi.
Ya kweli hayo?
Yes, ni ya kweli.
Mpaka sasa hivi.
Ni bosi. Na bosi anaheshimiwa.
Mbona macho yako kama yanadanganya hivi?
No, wewe unaona nini katika macho yangu? Wewe unaona nini katika macho yangu?
Macho yanadanganya hayo.
No, sidhani kama nadanganya. Wewe ndio nakuuliza unaona nini katika macho yangu? Kwa sababu yule ni bosi wangu, atabaki kuwa bosi wangu na mimi ni mfanyakazi wake, nitabaki kuwa mfanyakazi.
Lakini kuna muda ile kwamba da, Clamvevo amenithamini sana, na mimi ngoja nimthamini.
Thaminiana kivipi?
Yaani kwamba Clamvevo amenithamini sana na mimi ngoja nimthamini.
Mimi nimthamini nini? Yaani nimthamini kivipi? Yaani hiyo mthamini yako kama sijaielewa. Hiyo uthamini wako.
Kurudisha fadhila.
Fadhila? Mtu unarudisha fadhila, shukrani, unamshukuru sana kwa kitu alichokufanyia, maana anafanya kitu kikubwa sana. Ya, mpaka kukupa umeni na maana ni kitu kikubwa sana ambaye sikutarajia.
Unamshukuru kwa mdomo tu au na nini?
Siwezi nikasema hivyo, lakini namuombea dua azidi kufanikiwa. Kwa cha kwanza kabisa kabla sijafanya katika dua yangu lazima nimshukuru yeye. Kwa hakuna kitu kingine ambacho naweza kumshukuru zaidi ya kumuombea tu mema.
Pole samaki pole, wanavokufanya pole samaki pole, wanavokula jicho pole samaki pole, wanavyokula mkia pole samaki pole, kichwa wanampa paka.
Wanakula mkia, kichwa wanampa paka.